Walizungumzia mambo mengi ambayo wamekuwa hatua ambayo wamekuwa wakizichukua kama Malaigwanani, na mimi mwenyewe ni shahidi nayaona. Kwa hiyo vyeti tumewatunuku kwa sababu ya ushirikiano wao katika harakati za kupambana na ukatili wa kijinsia katika jamii za Kimasai. Kwa sababu tunapopinga ukeketaji ni masuala ambayo ni ya mila, yapo ndani ya mila. Ndoa za utotoni ni masuala ambayo yapo kwenye mila ya Kimasai. Sasa kwa sababu hawajawa kikwazo, wamekuwa ni sehemu yetu ya kutusaidia siku zote ambayo tunapambana na ukatili wa kijinsia. Ndio maana tukaona kuna haja ya kuwatambua. Tumewapa vyeti ya kuwatambua. Sifikiri labda kwa nini tumetoa, kwa sababu wamekuwa sehemu ya kupambana na kutokomeza ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Kwa sababu mara ya kwanza tulipoanza kama taasisi tulikuwa tunapingwa kabisa, kusema acha ukeketaji. Haya, hata wao walikuwa wanatupiga. Wanakuuliza wewe ulikotoka, wewe mama yako alikuwa hajakeketwa. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa ni sehemu ya kuelimisha.
Ili tuweze kuhakikisha jamii inakwenda sambamba na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuunga mkono jitihada hizi za serikali. Tunayo idara ambayo inahusika na masuala haya, idara ya maendeleo ya jamii ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Niwashukuru sana kwa kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia lengo ambazo zinafanywa, tuweze kuzitambua na tuweze kufikia malengo ambayo yamekusudiwa na tuweze kuwaratibu katika rasilimali ambazo zinatumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema haya kwa sababu kuna mashirika mengine ambayo yanakuwa yakipiga simu kupata taarifa na kufanya research kwa kutumia simu. Yuko Dar es Salaam anapiga simu anajitambulisha, lakini anaulizia taarifa za Ngorongoro. Sasa tuwatake na wenyewe waje Ngorongoro tufanye nao kazi ili tuweze kufikia malengo, lakini utaratibu wa kupiga simu, kukusanya takwimu, kufanya kazi bila kuona uhalisia wa mazingira yale ya field, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inahatarisha kuweza kupata kile ambacho kinatakiwa kiweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niombe rai kwamba hawa watu na wenyewe pia waje tuwaone, tukae nao mezani, tuendeshe nao vikao kama ambavyo wanafanya shirika la MIMUTIE.
Tunahitaji mashirika ambayo yanaweza kuwatetea wajane ili angalau inapotokea jambo mmoja amefiwa na mume wake au mke wake, basi watoto wale waendelee kupata haki ya kupewa haki za msingi ambazo ni haki zao za kisheria. Kwa hiyo mimi nafikiri MIMUTIE vile vile itatusaidia kwenye hilo. Safari bado ni ndefu. Sisi kama halmashauri ya wilaya Ngorongoro, nikaona kwamba mkurugenzi, ikikupendeza na sisi tuangalie uwezekano wa kulizawadia shirika hili cheti maalum ambacho cheti hicho kitakuwa kinatambua mchango mkubwa wa shirika la MIMUTIE ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Kwa kweli wanastahili kupata cheti ambacho itakuwa ni tuzo ya halmashauri.